Kwa majina naitwa Rose Edwin. Mimi ni mke wa Francis Alex, mgonjwa anayesumbuliwa na tatizo la figo. Amesumbuka na tatizo hilo kwa muda mrefu sana, ila mwaka jana mwanzoni ndo tatizo limezidi kuwa kubwa. Tumehangaika sana, ameenda hospitali nyingi, ameenda Zamzam, government ameenda na kurudishwa, haonekani tatizo ni lipi, wanamwambia magonjwa madogo madogo haya typhoid, muda mwingine wanamwambia ana chembe chembe za damu kwenye mkojo. Tunarudi nyumbani, anakaa wiki moja wiki mbili, anaumwa tena. Baada ya hapo ugonjwa ulizidi kuwa mkubwa, tukaamua ni kufanya utaratibu wa kumpeleka Mgana kwa ushauri wa watu wengine, wakatuambia twende Mgana tunaweza tukapata matibabu tofauti na ya government. Baada ya kwenda Mgana ndo tukapata matibabu kweli, wakatuhudumia vizuri, wakatuambia na tatizo la mawe madogo madogo kwenye figo. Baada ya hapo alipewa dawa, akamwambia atumie ndani ya mwezi mmoja atapata majibu. Akamwambia ajitahidi na kunywa maji, hayo mawe kwa njia ya mkojo yatayeyuka yote yatatoka. Tukarudi nyumbani, akatumia kweli dawa hivyo, akakaa karibia mwezi mmoja, tukajua hapa amepona. Baada ya hapo ugonjwa ni kama uliibuka upya. Kuibuka huo ugonjwa, tukaenda government, wakapima kawaida yao, wakawaambia hawaoni ugonjwa tofauti na hizo chembe chembe za damu kwenye mkojo. Ndio tukawaelezea, tukawaambia tulienda Mgana, wakawaambia ana mawe kwenye figo. Ndio madaktari wakaamua kwenda kufanya utafiti yani kwa undani, ndio wakagundua kweli figo ina tatizo. Na wakawaambia kwa tatizo lako hili hapa government hatuwezi kukupa huduma, labda uende Bugando. Ndio akampa rufaa ya kwenda Bugando. Baada ya hapo kupewa rufaa, tukarudi nyumbani sasa. Tukaanza kutafuta namna ya kupata hela ili aende Bugando. Maana kipindi hicho alikuwa afanyi kazi, naenda anategemewa, na hatukuwa na hela ya kumsafirisha kumpeleka Bugando. Tukahangaika, tukaenda kwa mkuu wa wilaya akatupa kibali cha kutafuta hela. Kabla ya kupewa kibali, tulihangaika kwa ndugu na majamaa na marafiki, walituchangia chochote kitu mpaka akaenda Bugando. Alienda mwenyewe maana hela ilikuwa ni kidogo. Alienda mwenyewe akakutana na ndugu yake huko mwingine, alimsaidia huko hospitali, alikaa karibia wiki mbili. Wakagundua tatizo, wakampima vipimo vingi sana, na hela yani aliyokuwa ameenda nayo ni kama iliisha. Wakamhudumia, wakamwambia na yani kwa jinsi hela yote ilivyotumika, baadaye mwisho kabisa wanamwambia ugonjwa wako hapa hatuwezi kuutibu, hatuna vifaa vya kufanyia operation ndani ya figo. Ingekuwa ni nje ya figo tungefanya operation. Ndio akamwambia tutakupa rufaa ya kwenda Muhimbili. Baada ya kupewa hiyo rufaa, yani ikamlazimu arudi nyumbani. Kurudi nyumbani ndo tukaanza sasa hapo kutafuta jinsi ya kujichanga kwenda hospitali. Tafuta jinsi, tukaamua tuende kwa mkuu wa wilaya, tukuwa na jinsi yoyote yani ya kupata kipato hicho cha kutufanya tuende hospitali. Kwenda kwa mkuu wa wilaya tulifanikisha kupata hela kidogo. Muda mwingine naenda kwa wanawake nao wajua, ninaomba mtu ananipa 1000, 2000, hamna chakula ndani siku hiyo. Hiyo hela ndo natumia naemea, tunapika, siku inaenda. Nina mtoto mdogo na watoto wote bado wanategemea malezi. Mtoto wa miaka 3, mwingine miezi 7, sasa hivi anaelekea 8. Kwa hiyo yani hatujafanikisha kupata kiwango cha kutupeleka huko Muhimbili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunatafuta msaada.
Okay, ni magumu gani ambayo mnayapitia kutokana na kuumwa kwa mmeo?
Kwa kweli tumepitia magumu mengi sana. Kuna changamoto kubwa nyingine mpaka mwenye nyumba anakaribia kutufukuza ndani, tumekosa kodi, tunahangaika, wanatuchangia hela kidogo, tunalipa hata mwezi mmoja kodi. Tunakosa chakula, tunasubiria msaada wa mama akitoka huko akipata chakula kidogo analeta tunagawana.
Na wao kuwa na kibarua chochote?
Mimi sina kazi yoyote.
Usilie, jitahidi kuzungumza tuone kama watakusaidia. Na tunaambiwa yeye hana hata uwezo wa kutembea kwenda kutafuta. Kuna namna ambavyo labda kibali kinakuruhusu hata wewe kwenda mtaani kumwombea au kuomba kwa niaba yake?
Inawezekana, nishatumia hicho kibali kwenda, lakini kuna sehemu nyingi nimeenda nikionyesha kibali, watu wananiambia utarudi kesho, na mtoto wangu ni mdogo mgongoni. Wananiambia mara uje wiki ijayo, ukirudi tena wanakuambia leo hali ni ngumu, unatoka hivyo. Kwa unakuta siku nzima unatembea nyumbani hujapika, umeacha mgonjwa na mtoto mdogo mwingine unaye mgongoni, unatembea unakuta unaibuka umekuja na 5,000 hiyo siku ndio Mungu amejalia. Ukija lazima uanze kuandaa chakula, tuone mgonjwa kama atakula au watoto. Basi ni changamoto tu za maisha.
Pole sana. Nini ambacho pengine unaweza kuambia wanaokusikiliza au kutizama kwa sasa kuhusiana na hitaji la familia yako?
Kwa kweli ninaomba msaada mkubwa hasa hasa kwenye matibabu. Yaani mwenye chochote kila, hata kama ni 1,000, 2,000, hata kama mtu akijitolea sema mimi nitachangia nauli ya kumfikisha pale Muhimbili, nitashukuru sana.